Majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa tunaongelea kitu cha tofauti kidogo. Kwa wale ambao hawakuwepo Jumatano, niliongelea somo linaitwa konde la damu. Bwana Yesu asifiwe. Nikalielezea, naomba kuunga mkono na watu ambao wanakumbuka somo la Jumatano. Natamani kama umejiunga na sisi leo, tuna YouTube account ambayo inaitwa Yadah Global Ministry, pitia, itakusaidia. Konde ni jina lingine la shamba. Kwa hiyo ni shamba lilinunuliwa kwa fedha isiyo halali, kwa hiyo likaishia kuwa makaburi. Nini Mungu anakufundisha kwenye maisha yako? Kunaweza kuwa kuna kamzunguko ka fedha isiyo halali, na ile fedha ikasababisha matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana ya nyuma, kuna mwinjilisti pale nyuma kabisa amevaa kilemba cheusi, walikuwa wanatoa pepo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshambulia yule shetani, lakini akakataa kutoka. Alipokataa kutoka, wakamuuliza shida yake nini, akasema amevaa nywele zetu. Ni yeye alikuwa anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Akasema amevaa nywele zetu, hatutaki kutoka. Kwa hiyo pale pale ikabidi aje msusi, wakamfunua. Walipomfunua, walipotoa nywele, yule mtu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Nini tunajifunza? Konde la damu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu pale ambacho kilikuwa ni kiwakilishi cha nguvu ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo nini Mungu anakufundisha? Kila unachokitumia sasa hizi kiwe kina muhuri wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho unakimiliki kwa miliki yako wewe kikawe kwanza kinamilikiwa na Yesu, alafu wewe ukawe ni mkondo. Unajua, ukichanganya mkondo na chanzo, unaweza ukajikuta unaabudu chanzo, alafu mkondo ukakukasirikia ukafunga. Kwa sababu Mungu amesema atakutajirisha, na Mungu amepanga kuja Alhamisi, shetani akaja Jumatatu. Akija Jumatatu akakupa condition, ukasema potelea mbali, mimi nauhitaji sana, kwa hiyo nitapokea tu. Ukasahau yule mwanadamu ambaye umepokea condition zake ni mkondo, lakini chanzo ni Mungu. Nina rafiki yangu alikuwa na kituo cha watoto yatima, tulikuwa tunampelekea misaada tukiwa ni wawili tu, hatuna kanisa bado. Alifuatwa na mtu wa nchi nyingine, akaambiwa tukusaidie kukujengea kituo, lakini marufuku kutaja jina Yesu. Akawaambia, chukueni vilivyo vyenu, ondokeni, nitajenga na nitamuita Yesu. Leo amejenga kituo kuliko kile alichoahidiwa, na amejenga shule ambayo imekuwa ni zaidi ya private school nyingi. Kwa hiyo wanafunzi wengi wamekwenda pale. Nini Mungu anakufundisha? Kuna watu wengi mmewaangalia kama vyanzo, kumbe wao ni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi, kuna watu wameangalia mabosi kama vyanzo, wakati wao ni mikono ya fedha ambayo chanzo chake ni Mungu. Na Mungu anatamani ukamheshimu yeye aliye chanzo kuliko unavyoheshimu mkondo. Ukiheshimu mkondo unaweza ukapokea pesa inayoitwa konde la damu. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ambayo ndani yake imebeba umauti, fedha ambayo ndani yake imebeba condition itakayokulazimu ufanye dhambi nyingine ili kuilemea iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna dhambi za namna hiyo. Kuna dhambi unaifanya ili ucover up kwa dhambi ambayo imepita, na hiyo ni mbaya, inakuingiza kwenye utumwa, utafanya tena ya tatu ili kuikava ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapa ambapo ilitokea Yuda akamsaliti Yesu. Biblia inasema Yuda alikuwa mwizi toka zamani. Yuda hakumsaliti Yesu tu mara ya kwanza. Hata wakati Yesu anapakwa mafuta miguuni, kuna maneno aliongea, lakini Biblia inasema kuongea kwake yale maneno, it was not genuine. Akasema hii marhamu ambayo amepakwa Kristo miguuni, si bora tungeuza tukawapa wajane na yatima. Ndani ya nafsi yake Biblia inasema alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo alikuwa akipewa fedha ya wajane na yatima anaiokoa. Kwa hiyo alijua ile fedha angepewa yeye, kulikuwa kuna sehemu ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia ameilelea toka muda mrefu, na mwisho akaja kujikuta amechukua fedha iliyosababisha mauti yake na mauti ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Yuda Iskarioti ni mtu ametoka naye kabila moja kabisa. Akachagua mitume 12 kutoka makabila 12 ya Israeli. Lakini Yuda yule akawa specific, maana kuna mwingine alikuwa ni mtu wa karibu ambaye huwezi kutegemea atafanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia kitu cha tofauti ambacho Mungu anataka ukajifunze, na wakati nafundisha reflect maisha yaliyopita, ya sasa, ili ukazidi kuiomba hii toba. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukazidi kutulia katika hii toba. Na kushauri kwa huu mwaka wote, kaa kwenye maombi ya toba. Utakuja kujiambia shukrani wewe binafsi mwaka unaofuata na mwaka unaofuata. This is the year of Basi tulia kwenye toba mwaka mzima, alafu utamwona Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Funga zetu jamani, sio 21 wala sio 7, ni nyingi, lakini tunazimegamega ili kidogo ukizitamka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa mfano, tukisema jamani tuna maombi ya siku 120, mmeo akipitia YouTube anasema ama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilishakwambia hao ndio wale niliokataza. Sasa unaona unafungisha siku 120 nitakupoteza. Kwa hiyo hama kanisa sasa tumezimegamega. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nimeshataja siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue Mwanzo sura ya 37. Leo tutajifunza kitu cha tofauti katika msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kitu cha tofauti. Kuna mtu katika Biblia alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtoto wa binadamu wa kiagano aliyekuwa anaitwa Yakobo. Amina. Yakobo aliyebadilishwa jina na malaika akaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu alikuwa na misimu tofauti ya maisha yake. Sasa katika misimu kama minne ya maisha yake, leo kwa neema ya Mungu tutauangalia msimu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tutauangalia msimu mmoja ambao katika maisha ya mteule yoyote Mungu anaachiliaga misimu ya namna hiyo. Na Biblia inasema jamani, walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Amina. Kwa hiyo wengi wanaweza kuwepo hata kwenye familia, lakini aliyeteuliwa kufanya kitu fulani akawa ni mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukashangaa fulani mapema sana, labda na miaka 19, 18, anaambia mama, natamani nikaishi Ulaya. Mama, natamani nikamiliki kitu fulani. Labda mzazi anacheka atasema wewe mwanangu. Lakini ile roho ya uteule ndani toka zamani ilianza kukuonyesha kwamba you can do something different. Kwa hiyo ninayemzungumzia hapa ni mteule, sio aliyeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wateule, mkipiga picha miaka yenu ambayo hamkutakiwa kuongea vitu vinavyotengeneza maana, mlishavitamkaga nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mlishavitamkaga huko nyuma kwamba kuna kitu fulani mbele ya maisha yangu kitatokea. Natamani sana nimiliki kitu fulani kikubwa, labda watu wakakuchukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutamwangalia Yusufu na tutaangalia moja ya misimu ya maisha yake ambayo ukiwa unasoma Biblia kawaida unaweza ukakichukulia ni kitu cha kawaida sana, lakini kiroho kina maana kubwa. Na kila mtu ambaye Mungu amemchagua mteule katika maisha yake anaachiliaga hizo ishara. Sasa wengi wanakuaga hawajui. Jamani, mafundisho tunayofundisha leo kuna watu watakuja kuyaona baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiyaona watasema hichi kilichofundishwa kwa hizi tarehe ninazoziona ndicho ambacho nilikuwa nakiishi kipindi kile. Nenda Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4 na wa 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4 na wa 5.
wa 3 na wa 4.
Mstari wa 3 na wa 4.
Amina.
Ni
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mzee alikuwa na watoto wengi, lakini kwa Yusufu aliwekeza love ya tofauti. Leo tutakachojifunza, kama una kisaiko hapo, andika kanzu ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kanzu ambayo alikuwa anaivaa Yusufu, ndugu zake haimaanishi kwamba walikuwa hawaivai, walikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa na kanzu yake, lakini kanzu ya Yusufu ilikuwa ni ishara ya upendo na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kanzu ya Yusufu ilikuwa ni ishara ya kupendwa tofauti na kukubaliwa tofauti. Kwa hiyo nini Mungu anataka ukajifunze siku ya leo? Kanzu ile ilisababisha matatizo baadaye. Kuna baraka ikiachiliwa kwenye maisha yako inasababisha attention. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zikishaanza kuonekana kwenye maisha yako, kwamba katika umri mdogo umeanza kusafiri sana, katika umri mdogo umeanza kufanikiwa, vitu vyako vinatokea na kila unachokisema kinakuwa, ama ukiota ndoto zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. They call for attention, kwamba huyu mwenzetu ana jicho. Ndugu zake Yusufu walikuwa kawaida kwake mpaka Yusufu alivyoanza kuvalishwa kanzu ya tofauti, hata ndoto zikamlocate. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaisoma hii sura yote baadaye ukitulia, utakuja kugundua hata ndugu zake walikuwa wana uwezo wa kutafsiri ndoto. Yusufu alitafsiri ndoto ya Farao baadaye sana, lakini ndugu zake walitafsiri ndoto za Yusufu.
Yusufu alienda kwa baba yake akamwambia, nimeona jua, mwezi na nyota zinaniinamia. Ndugu zake wakasikia pembeni wakasema, huyu mtoto mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sisi tutamuinamia yeye. Ukiacha na baba yake aliyefasiri ile ndoto, hata ndugu zake wale wengine wote walikuwa wanaelewa ndoto. Wote walikuwa na vipawa vya tofauti na ndani yao walikuwa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na mataifa ndani yao, lakini kilichomtofautisha Yusufu ni ndoto. Kilichomtofautisha Yusufu sio ndoto, ni kanzu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama unaelewa hichi, kuna kipindi cha maisha yako mwanzoni kabisa kanzu ya Yusufu ilionekana kwenye maisha yako. Sijui unaelewa. Ishara kwamba we ni wa tofauti. Labda ukiwa na miaka 20, 21 ukapata kazi ya tofauti tofauti na wengine. Labda mapema sana ukanunua usafiri, watu wakaona ni ishara. Kanzu ya Yusufu inaweza kuwa gari. Kanzu ya Yusufu inaweza ikawa kujitegemea mapema. Kanzu ya Yusufu inaweza kuwa kuondoka nyumbani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mapema kabisa, labda mnaweza mkawa mmezaliwa watano, sawa? We ni watatu. Amina. We ni watatu, kuna wa kwanza na wa pili. Lakini mapema kabisa ukamwambia baba, mama, mimi nitakuwa msaada kwa wenzangu. Kweli mwanangu, Mungu na akubariki. Wazazi wengine wakukatisha tamaa, wazazi wakukatisha tamaa. Mwanangu, Mungu na akubariki. Ghafla mwezi ujao umetimiza neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi unaokuja umetimiza lile neno na umeondoka, na wale wawili mbele wanakuwa kweli wanategemea kutoka kwako. Na nataka nikwambie hiyo trend inaweza ikaendelea ikaja kugeukia kama kwa Yusufu. Kumbuka kanzu ya Yusufu ilikuja kupakwa damu, na damu iliyopakwa ilikuwa ni damu ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia katika ulimwengu wa roho maana ya mbuzi ni roho korofi, roho ya shetani. Ukiona mbuzi kwenye ndoto umeonyeshwa roho ya mpinga Kristo ama shetani. Yusufu ndani yake kulikuwa kuna ukuu, Yusufu ndani yake kulikuwa kuna ndoto, lakini baba alipomtofautisha na Mungu wa Yusufu akamloketi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wakiongelea maisha ya Yusufu wanayaongelea kutokea alipoanza kuota ndoto, wanasema bwana ndoto, bwana ndoto. Lakini kabla hajawa bwana ndoto alikuwa bwana vazi la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa vazi la tofauti na baba yake. Watakatifu, labda kuna kanzu ya Yusufu ulishakuaga nayo huko nyuma, ama sasa hizi ndio uko kwenye kipindi haujajua kwamba umepewa hiyo kanzu. Unapovalishwa kanzu ya tofauti katika ulimwengu wa roho, you happen to become a threat. Unatokea kuwa tishio na una call for attention. Ndugu zake Yusufu tokea alipovalishwa kanzu wakaanza kumuona kwa jicho la tofauti. Wakaanza, Biblia inasema kutokea pale hawakumsemesha tena kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea pale hawakumsemesha tena kwa amani. Biblia inasema kwa sababu ripoti zao mbaya alikuwa akizipeleka kwa baba. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na karakta ya tofauti na baba yake aliitambua akamtofautisha kwa vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa naongea hivi unaweza ukarelate maisha yako. Kanzu ya Yusufu ya kwanza ilitokea wapi kwenye maisha, si ndio? Kuna kipindi ulionekana kwamba we ni mwepesi sana kuelewa, labda unafaulu vizuri sana, ghafla ukaanza kupata changamoto, changamoto, changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla ukaanza kuumwa kipindi cha mitihani, kuna vitu vingi sana vinakufuatilia, ukaona kabisa kwamba nina vita kwa sababu ya kanzu ambayo imenitofautisha. Vazi lina maana kimwili, vazi lina maana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Injili inaeleweka leo? Pungie mkono. Naomba ufungue Mwanzo 37 mstari wa 31. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 31.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 31. Nitasoma. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika kanzu ya Yusufu inamaanisha kazi ya kwanza, elimu ya kwanza, kibali cha mtu cha kwanza kabisa, ama neema ya mtu ya kwanza inayotokea kwenye maisha yake ili kumtofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kanzu ya Yusufu aliyopewa na baba yake inaashiria kibali cha kwanza. Mtu yoyote ili Mungu amfanikishe kwenye maisha yake, mwanzoni kabisa lazima aachilie hiyo ishara ya kiroho ya kanzu ya Yusufu. Lazima aachilie kibali cha kwanza. Lazima aachilie neema kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ukiwauliza waliosoma wakafanikiwa kwenye kusoma, watakwambia jinsi walivyolipa ada hazikuwa rahisi. Si ndio kweli jamani? Jinsi walivyolipa ada, mzazi amelipa kwa ugumu sana, lakini yule mtu bado kamaliza. Yule mtu bado ameprosper, akafika mbali, akafanikiwa katika elimu. Nazungumzia kwenye eneo la elimu. Kuna watu wakikuonyesha vyeti vyao ambao wapo hapa hapa, utashangaa jinsi vile vyeti vilivyobarikiwa, jinsi elimu zao zilivyokuwa great. Utaona kabisa kwamba elimu hii great ilitakiwa kuwa na kipato kikubwa zaidi ya hivi. Profaili yako inaashiria kanzu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zake wakajua kwa vazi alilotofautishwa kwalo, kwa vazi alilovalishwa atafika mbali. Wakalibadilisha vazi, lakini lilibadilishwa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Lilibadilishwa kwa damu. Walivua identity yake, wakaimwagia damu ya mbuzi, wakamrudishia baba yake. Wakamwambia, baba, itambue hii kanzu kama ni kanzu ya mwanao. Walijua kwa kiasi cha damu tulichomimina na inavyofanana ataijua. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na uwezo wa kupeleka vazi lingine likiwa limeloa damu, lakini walipeleka lile lile. They were dealing with his identity. Walikuwa wanashughulika na identity yake. Na ndio maana miaka mingi sana wana wa Israeli walipotoka utumwani walitoka pia kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vibali vingi vya watu ambavyo unaviona viliwahi kushine vikazima, vinazimwaga kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Vinazimwaga kwa sadaka. Unaposikia damu ya mbuzi juu ya kanzu ya Yusufu, maana yake ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ambayo haijatolewa kwa Mungu aliye Mungu wa kweli. Maana ilivyomwagiwa ile damu, Biblia inasema baba yake akabeba huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia zimebeba huzuni kwa sababu Yusufu wa familia, kanzu ambayo alivaa na ikang'aa sana, leo hii ile kanzu inaonekana ina damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile identity imeondoka tena. Lakini Mungu ndiye anayerudisha watu kwenye nafasi. Ila Mungu harudishi mtu kwenye nafasi pasipo statement. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kitu atakistate na wewe utakifatisha, na unapokifatisha ndo unaelekea kwenye ile toba yako, unaelekea kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaona kijiti kinawaka moto akiteketei, Mungu anamwambia vua viatu, maana upakanyagapo ni mahali patakatifu. Alipovua viatu alitii maelekezo. Wengi wanatamani kusogea kwenye kijiti kinachowaka moto wakiwa wamevaa viatu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanakiona kijiti kinawaka moto na Mungu anasema vua viatu, lakini ndani yako hauko tayari kuvua viatu. Mfano, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuja, sio wanaosali hapa, lakini watu wanatafuta labda online, anaelezea mtumishi, naumwa pumu, nimepoteza kazi, nimepata ajali, nina vitu hivi na hivi, na muda gani, vina miaka hata 5, na mtumishi, na mahusiano yangu siyaelewi. Wewe pamoja na vita zote hizi nne, una vita tena ya mahusiano kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu visipokuwa necessary havitakiwi kuwepo kwenye maisha yako kwa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya kizazi cha leo ni kutokuyajua majira. Rahabu alikuwa kahaba, alipokea wanaume nyumbani kwake. Usifikiri alishindwa kulala nao, alikuwa anaweza. Lakini akajua hawa sio wa kulala nao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamekuja hapa kwa sababu ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu alijua kabisa kwamba hawa ni watu ambao wamekuja hapa kiagano, wanakuja hapa watanivusha mimi na nitaingia kwenye ukoo wa Kristo. Rahabu alielewa majira. Biblia inasema Rahabu yule kahaba, kwenye Waebrania 8:31 inasema Rahabu yule kahaba hakuangamia. Maana yake hata baada ya kuwasaidia wale wapelelezi, yamkini kazi yake iliendelea kipindi kile cha katikati mpaka wanapokuja kumwokoa. Ndio maana Biblia haijamuita Rahabu yule mwanamke, ilisema Rahabu yule kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangamia kwa kutokuamini kwake, hakuangamia kama wengine, kwa sababu ndani yake aliwapokea wapelelezi kwa amani na kwa imani. Rahabu aliyajua majira, lakini watu wa leo wengi hawayajui majira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usipoyajua majira unayoyapita, Mungu watu wanaokuletea kwenye maisha yako kama strategic relationship, wengine utawafukuza, wengine hautawapa attention wanayotakiwa kuwa nayo, kwa sababu haujajua majira. Umetoka kuombea destiny helpers na watu strange wanakuja kwenye maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna simu strange zinaanza kupiga kwenye mawasiliano yako. Kuna simu zinaingia, unashangaa kuna mtu anakuwa so persistent. Bwana, tufanye kitu fulani, tufanye biashara fulani, lakini ulikuwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ulishakuwa kwenye maombi siku 7 unaombea destiny helpers. Kuna watu wakikutafuta wanasema, ndo wale wanaweza wakawa ndo wale matapeli. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupe jicho la kiroho ukadisendi. Mungu akakupe jicho la kiroho ukawaelewe wabeba hatima, ukawaelewe na matapeli katika jina la Yesu Kristo. Ninazungumzia kanzu ya Yusufu ambayo ilimtofautisha. Natamani ukakumbuke ni wapi Mungu alikupaga kanzu ya mwanzoni kabisa. Leo tukaiombee, tukamwambie Mungu, ulishawahi kunipaga kanzu ya Yusufu. Kama kuna vitu unawezaga kuvichunguza, chunguza hichi. Mtu ambaye anapambana leo na kukataliwa, ana jana fulani ambayo alitembea sana na kibali. Sijui unajua hilo? Watu wengi ambao wanakuambia mimi nakataliwa sana, atakwambia hichi kitu kimetokea hapa katikati. Toka nilivyokosana na fulani, nikaacha kumsamehe, nimejikuta na face rejection sana. Lakini kabla ya hapo nilikuwa ni mtu shuleni mimi nilikuwa napendwa sana. High school nilikuwa najulikana shule nzima. O level nilikuwa najulikana kwa sababu ya nguo yangu fupi. Bwana Yesu asifiwe. Na Kiingereza changu kilichonyoka. A level nimesogea, najulikana. Chuo nimesumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ghafla ukifika kazini unadondoka kama papai. Pum. Hakuna mtu ana pay attention, hakuna mtu anakujua, no one takes you into consideration. Sio hali ya kawaida. Kile kibali kilishaonekana mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ulishaonekana una kanzu ya Yusufu mapema, kwamba we ni mtu unayetembea na kibali sana, na adui ametafuta upenyo, na moja ya upenyo ambao shetani anawavuta watu wengi nyuma ni kuto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuto kusamehe. Maana kuto kusamehe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya kuto kusamehe ikishaingia ndani ya mtu haikai peke yake. Lazima itaalika uchungu, lazima itaalika kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila ambaye anapangaga kisasi ana uwezo wa kukilipa. Visasi vingi unapanga ndani yako na hauna uwezo wa kukilipa. Mwisho wa siku unajikuta unaishi na vinyongo endelevu ambavyo havikusaidii, vinazidi kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu na shetani wote wanajua kwamba kwa jinsi ulivyoumbwa, Mungu anajua jinsi alivyokuumba, lazima ukae katika jamii. Na Yesu alizungumza akasema makwazo hayana budi kufanyaje? Hayana budi kuja, ila ole wake hayasababishaye. Maana yake anajua kukwazwa utakwazwa. Na akatoa instruction, na Yesu ameongelea msamaha karibuni kuliko mitume wengi. Ameuongelea sana msamaha kwa sababu anajua ni moja ya vitu ambavyo vinatumika kuwavua watu kanzu zao za Yusufu. Yusufu alikuwa na kila sababu ya kuto kuwasamehe ndugu zake, lakini alijua kabisa kunivua ile kanzu ndio kumenivalisha madaraka ya uwaziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jibu natamani ni kujibu leo, labda kuna maswali unajiulizaga ukiwa peke yako, unaweza ukapitia notes utakapoandika hicho kitakusaidia kujijibu ukiwa peke yako. Kuna vitu kwenye maisha yako Mungu hawezi kuviondoa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapigo kwenye maisha yako Mungu anayaondoa kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuja kesho kukutumia wewe kuwatoa watu kwenye mapigo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunamwombaga Mungu anaviondoa mara moja jamani, si ndio? Unaomba Baba piga, Baba toa, Baba toa, Baba anatoa pale pale. Lakini kuna vitu, Bwana Yesu asifiwe, kunaweza kukawa kuna mwiba kwenye labda ndoa, kwenye eneo la ndoa, na huo mwiba ukatoka kidogo kidogo hata for 5 years. Bwana Yesu asifiwe. Even 3 years, even 2 years, unatoka huo mwiba kidogo kidogo. Ni kwa sababu gani? Haujajua ndani yako Mungu alichokiweka, ameweka kuwasaidia wengine kwenye shida kama hiyo hiyo. Kwa hiyo unapopita wewe ni shule ya kujua anachokipita yule utakayemtoa. Sijui kama hiyo imeeleweka jamani. Naomba tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, natoa ushuhuda. Nasema hivi, kuna watu wanapokuwa wadogo wanaumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokuwa wadogo wanaumwa sana. Natoa mfano, nilipokuwa mdogo nilikuwa nikilala chumba hichi, chumba kinachofuata wanaweza wakawa wanasikia ninavyohema. Kifua kilikuwa kinanisumbua sana. Nilikuwa naumwa, nilikuwa sikosi hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Naumwa karibuni kwa mwezi hata mara 3. Ni hospitali, hospitali, hospitali. Lakini kuna kipindi ilifika mpaka nikawa na watamani watoto wenzangu nikiwaona wanacheza.
Nikiona nakimbia kule nje namuuliza Mungu, mimi na shida gani? Mbona mimi sio kama wale? Nikikimbia kidogo inabidi caring ya kwako iwe tofauti na wengine. Jioni ikiingia ulazimishwe kuvaa suruali, ulazimishwe kuvaa makoti kwa sababu ya afya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuja kupona, Roho Mtakatifu alinipa jibu hili, akaniambia kuna watu nimewachagua wawe na karama za kuponya, na hamtaweza kuziheshimu karama za kuponya kama hamjawahi kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaziheshimu karama za kuponya kama nyinyi wenyewe hamjawahi kuumwa mkapona, mkajua maumivu ya kukaa kwenye kitanda. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu baadaye mkaja mkapona. Nilikuwa na question, na waona watoto wengi wanacheza, wanakimbia, kuna sarakasi sizijui. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo na waona wengine wanakimbia kwa sababu ya kile kifua kilichonisumbua kwa kipindi kirefu sana. Na tamani nikwambie mtakatifu ambaye kuna kitu unakipitia na unamuomba sana Mungu akiondoe. Mungu asipokiondoa kwa wakati unaomuomba, haimbadilishi kuwa mkorofi wala ana roho mbaya. Kuna vitu Mungu anaviondoa taratibu kwa sababu ni darasa lako la kuwatoa wengine kwenye hivyo hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ugonjwa haimaanishi kwamba huo ndio utakao kuua. Kuna udhaifu haimaanishi kwamba huo ndio utakao kutoa katika nafasi. Actually udhaifu wako ndio umekuweka kwenye nafasi Mungu aliyokupa. Ugonjwa ambao upo ndani yako ndio sababu ya wewe kuendelea kumtafuta Mungu, kusogea karibu naye. Kuna pigo likiwa ndani ya maisha yako linakufanya uwe na muda mwingi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako vikishatokea hivyo, ukiona hakitoki, ujue Mungu ameshaachilia neema ya wewe kuvuka salama kwenye hilo pigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakipata pigo hilo hilo hawawezi kutulia na Mungu, hawawezi kuendelea na Mungu. Anasema sawa, sasa kama mwenzangu anasumbua, mimi nitasumbua zaidi. Kwanza naenda kumcholea tattoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unaenda kumpigia chale, maana tattoo ni chale ya kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza unaenda kumpigia chale, lakini cha pili unasema na mimi ngoja niende nyumba ndogo, niende kwingine. Ila kuna wengine yale mapigo yamewapiga kama wewe, ila wewe ya kwako yamekusogeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, umenielewa? Nipungie mkono. Nasema kuna watu mmepewa neema ya kutosha. Kuna mapito unapitia sasa hizi, mapito yako yana neema ya kutosha. Unaweza hiyo vita unayopigana nayo, ndio maana watakusema, watakuongelea, watasema ha, hilo kanisa wamekuloga. Kila unapokwenda wanasema sawa, nenda kwa mganga, nenda kwa mganga wako. Unakwenda unarudi, utakaa pale pale, kwa sababu kuna kitu Mungu ameshaweka ndani yako. Hata ungeshambuliwa vipi, unajua kwamba ninachokifata. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wanacheka nikisema hivi? Msiniambie majumbani kwenu naitwa mganga. Bwana Yesu apewe sifa. Waambie jamani, mganga avaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes, najua hayo mambo yapo. Wokovu usioshambuliwa haukui. Mwambie jirani yako, wokovu usioshambuliwa haukui. Wokovu wowote ambao hauna mashambulio nyuma yake, huo wokovu haukui. Popote pene wokovu pana nuru. Popote pene nuru, nataka nikwambie hata shetani anaitamani nuru. Kumbuka katika Isaya 14, 13, 14, aliitamani kiti cha Mungu. Alitamani nini? Aliitamani nuru ya Mungu. Yeye alifanywa kuwa nuru, lakini aliitamani nuru ya Baba. Ndivyo ambavyo ipo mpaka leo. Ukishawaka nuru, adui anakutaka, Mungu anakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakuwasha nuru kwa papasi yake, na shetani anataka nuru yako ili aidefile. God is good all the times. Naomba unipungie mkono kama injili ya leo inaeleweka. Jamani, mpaka wageni unanielewa? Nazungumzia kanzu ya Yusufu. Nasema kanzu ya Yusufu ni favor. Biblia imetuandikia kanzu, lakini baba yake alimvika kijana favor. Alipomvalisha favor, mtoto ameingia kwenye shimo, Ruben anakataa auawe. Safari haikuwa shimoni, safari ilikuwa ni kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu 10 walikuwa wanasema tupige tuue, lakini Ruben ndio kaka wa kwanza akamwambia hapa hauawi mtu. Na mwingine tena akainuka akasema kwa nini tumwage damu ya ndugu yetu? Kibali kiko ndani ya shimo, watu wanabishana nje. Wengine tuue, wengine wanasema hapana, tusiue bwana, tumuuze. Wengine wachache ndio wakashinda, kitu ambacho sio kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alishamvika kibali. Kuna watu mlivikwa vibali kwa maneno mliotamkiwa utotoni. Kuna watu mlivikwa vibali na vilishaonyesha mapema. Ufaulu wako ulionyesha kanzu ya Yusufu. Maisha yako, kazi yako ya kwanza ilionyesha kwamba una kanzu ya Yusufu kwenye maisha yako. Sasa nataka nikwambie, rudi pale ulipoiacha ile kanzu, tukaivae tena kwa jina la Yesu. Tupige hatua, tusogee mbele katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. God is good all the times. Yes. 37 Mwanzo. 37 Mwanzo mstari wa 32 na 33.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 32 na 33.
Amina.
Nitasoma.
Amen.
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama umeelewa maneno ya mwisho. Baba ameitambua kanzu, alafu alipoitambua ile kanzu akatengeneza kifo kichwani mwake. Akasema bila shaka mtoto wangu ameraruliwa kule alipokuwa machungani. Kwa hiyo baba akafanya msiba na akazika ile kanzu, akamlilia na akasema nitaendelea kuwa na huzuni mpaka mwisho wa maisha yangu. Watakatifu, kanzu ya Yusufu unapovuliwa kwenye maisha yako, pia wale ambao walitakiwa wakutambue wanatengenezewa picha kwamba you don't exist. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ukishavuliwa kanzu ya Yusufu, kinachofata kanzu ya Yusufu ikimwagiwa damu ya mbuzi, kinachotokea ni kuto kutambulika. Unaweza ukawa una power, una potential na una ability, lakini no one recognizes you. Nguvu unayo, rasilimali unazo, uwezo unao, kipawa unacho, lakini anachaguliwa mwingine wa chini. Hiyo ni moja ya kiashiria kwamba ile kanzu kwanza umevuliwa. Na unakumbuka baada ya kuvuliwa kanzu, safari iliyofuata ni shimoni. Nilikwambia tutaangalia misimu tofauti ya maisha ya Yusufu. Msimu uliofuata baada ya kanzu ya kibali ilikuwa ni ndani ya shimo. Sijui kama unaelewa ndani ya shimo, lakini maana yake hakuna njia kote. Msaada wa mwisho ni juu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika maombi ambapo msaada wa pekee haikuwa ndugu tena wala baba, maana baba hamtambui, ndugu wamemwacha, na anayemwangalia ni wa juu tu. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kanzu aliyovalishwa iliachilia kibali cha kiroho. Alipofika kwa Potifa, Biblia inasema nyumba ya Potifa ikafanikiwa. Kufanikiwa kwa nyumba ya Potifa sio kwa mkono wa Yusufu peke yake. Sijui kama unaelewa. Nyumba ya Potifa ilifanikiwa, hata wafanyakazi wengine walionekana wanapokuwa na Yusufu wanafanya kazi vizuri. Yule Potifa akanotice kwa discernment kwamba nyumba inafanikiwa kupitia mgeni huyu. Biblia inasema akamfanya mkuu wa ile nyumba. Na kama ulikuwa hujui, hata pale kwa Potifa alikuwa na vazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na vazi lililomuidentify pale kwa Potifa kwamba hili ni vazi la Yusufu. Ndio maana yule mwanamke alipojaribu kumfanyia Yusufu ubaya, Yusufu alipoacha vazi lilitambulika kwamba ni vazi la Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vazi alilolivaa kwa Potifa lilikuwa lina maana tofauti na la kwa baba yake. Vazi la kwa baba yake lilikuwa ni vazi la kufunua ulimwengu wa roho wa ndoto na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Vazi alilolivaa kwa Potifa lilikuwa ni kuwa mkuu wa nyumba na kufanikiwa katika yote ambayo anayafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii injili ya leo inaeleweka? Ukiona unaota sana kwenye ndoto unapoteza viatu, ama umevaa viatu vya kubana, ama uko tumbo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si zipo hizo ndoto unaota unasema nimeota, nimeota niko kifua wazi, nimepita katikati ya ndugu zangu. Afu wao walikuwa kama wanioni. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa kama wanioni, mimi peke yangu ndo nikawa naona ni shai. Kwenye ndoto umelala, umeamka, umejikunyata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Shida unayoshambuliwa nayo sana kwenye maisha yako ni kibali. Umenielewa? Shida yako kubwa ambayo kwanza hapo ndio eneo Mungu amekubariki ni eneo lako la kukubaliwa. Kukubaliwa kwenye ndoto kunaonekana kama vazi. Bwana Yesu asifiwe. Utayari wa kwenda Kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye siasa, ama kwenda kwenye huduma, upo kwenye miguu ya kiroho. Ndio maana unaona viatu vinakuwa twisted twisted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo unaelewa, unajua kabisa kama ninaotaga niko bila nguo ama ninaotaga niko bila viatu, shida ipo kwenye vazi ambalo niliwahi kuvalishwa lenye utukufu. Lile vazi nililovalishwa lenye utukufu lilipopitia changamoto, Mungu amenionyesha kwamba hauna vazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuomba toba kwa sababu zilizotokea kiroho ama kimwili kuondoa vazi, pale ndio unaanza kujua kwamba kuna kitu nimepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka leo? Mwanzo 39. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Mstari wa 2 mpaka wa 4.
Kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Amina.
Nitasoma. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Yes.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una kitu cha kuunderline Biblia yako, hapo anaposema Bwana akaona neema. Yaani unapoona hiyo Bwana ya herufi ndogo ni Potifa. Potifa akampenda Yusufu. Potifa alimpenda Yusufu kama alivyopendwa na Yakobo baba yake. Alipendwa kwa sababu hata kama ishara ya upendo alivuliwa, lakini kibali hakikuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? Kuna viashiria kwenye maisha yako vinaonyesha kwamba umevuliwa kanzu ya Yusufu, lakini bado Mungu yuko pamoja na wewe. Sijui unaelewa hiyo? Kuna watu wanasemaga watajinyonga. Sijui mmeshamwona yule mtu alijidai kujinyonga, kamba ikakatika, kigoda kikavunjika, akaanguka chini, shingo limeteguka, mguu umeteguka, lakini mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna viashiria havitayaacha maisha yako kuonyesha kwamba Mungu yuko na wewe, hata kama vazi limepotea. Maombi ya vazi la kiroho ni maombi ambayo yanahitaji utulivu, yanahitaji maarifa. Unaanza ukae chini umwambie Mungu, kwa fundisho nililojifunza leo nimegundua kwamba vazi nimewahi kuwa nalo. Nimeshawahi kutembea na vazi miaka 10, miaka 20 labda iliyopita, nilikuwa na vazi la kibali kisicho cha kawaida. Ama labda ninalo sasa hizi na ndio maana linaleta uadui. Bwana Yesu asifiwe. I secure what you gave me by the blood of Jesus. Mwambie Yesu, ninafunika ulichonipa kwa damu yako, nitakitumia kwa manufaa yako. Nafunika ulichonipa kwa damu yako katika jina la Yesu. Vazi la kibali ulilonipa ninalifunika kwa damu yako. Vazi la kuinuliwa ulilonipa nalifunika kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Usiache kuwa nayo maombi. Meditation zina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka usiku uwe na muda wa kumeditate. Muda anaoamua Mungu kuomba na unaoamua wewe ina nguvu tofauti. Umeshai kukaa ukapata muda upo na ukaambiwa omba, ukasema nitaomba baadaye? Si zipo hizo jamani? Kwamba wewe ulishaweka unaombaga saa 12 asubuhi ukiamka, kwa sababu mtumishi kasema yaamuru mapambazuko. Kwa hiyo unasubiria jua likichomoza na wewe unalitime jua, piga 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 piga. Yoyote aliyeshika baraka zangu jua likichomoza piga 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 piga. Lakini Mungu alikuamsha saa 9 usiku. Saa 9 mpaka saa 10 akakwambia ombea vazi la Yusufu. Toka nimekuvalisha hii kanzu una vita. Pale kazini toka ulipotoka kwenye huu mfungo wamejua una kibali. Sasa hizi hawaandai pigo la kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaandaa pigo ambalo litaonekana kama favor. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si mnajua, unajua adui mbinu zake, na ndio maana zimeitwa mbinu za kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu za kimkakati. Kuna muda anajua kabisa akikuattack physically ama akikuattack straight, kuna kitu utanotice na utajipanga. Kuna attack zinatokea kama promotion lakini ni demotion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ataki inatokea, unasikia sasa kuna uhamisho, tunafungua tawi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unakwenda kuwa mkuu wa tawi, lakini wameshapapima lile eneo, wanajua hakuna mzunguko. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mzunguko, kwa hiyo wanajua tawi kwanza linaenda kufa afu linakufa na wewe. Tawi linakufa na wewe. Kwa hiyo unakuja kanisani siku ya ushuhuda, umesimama kwenye msalaba, unasema wameniweka katika managerial level, Na mimi ndio nitakuwa msimamizi wa tawi. Lakini document za ofisi zinaonyesha lile eneo limeshawahi kudondoka mara tatu. Walishafungua pale tawi likadondoka. Sasa wanasema kwa gharama kubwa, maana tukimwacha mpaka yule ambaye anakuja kutoka nje ya nchi, anakuja na maodita wa nje, akifanya auditing wakimuona atainuliwa sana. Sasa ni bora tuingie gharama tumfungulie tawi. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka kwenye tawi. Haleluya. Ukifika kwenye tawi miezi mitatu kama papai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupiga pop. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hatukosi kuzijua mbinu za shetani. Tusikose kuzijua. And in English the Bible says, and know ye the devices of Satan. Devices tunazijua jamani. Tujue mbinu anazotumia. Kuna promotion inakuja, lakini in the realm of the spirit it is a demotion. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu baba yake alimtunuku kibali, na kibali alichomtunuku katika familia, baba alikuwa anatafuta mtu atakayetumia jicho lake. Mungu akaanza kumtumia kwenye ndoto pale pale toka alivyovalishwa lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wakabaki tu na tafsiri za ndoto. God is good all the times. Injili inaeleweka leo? 37:4. 37 mstari wa 4.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4. Nitasoma.
Amina.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekufundisha maombi ya toba mwanzo wa mwaka? Maombi ya toba yanatakasa vazi lako la kiroho. Maombi ya toba yanaondoa uhalali wa vitu vinavyoshindana na wewe kiroho. Unajua kuna vitu vinashindana na maisha ya mtu kiroho, na ushindani ule unatokana na uhalali. Sasa unavyozidi kutulia katika toba, vile vitu vinazidi kukosa uhalali, vinazidi kukosa uhalali. Watakatifu, kuna watu baada ya fundisho la leo wataambiwa tunenda kaombe vitu viwili. Kaombe toba kwa ajili ya himaya, alafu omba neema. Bwana Yesu asifiwe. Omba tu neema, neema ikuzingire kushoto, neema ikuzingire kulia. Damu ya Yesu iachilie neema kila eneo. Kuna vitu kibinadamu hatuwezi kuvikamilisha, tunahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mida hatuwezi kuikompensate, tunahitaji neema. Kuna mida imepotea huku nyuma mingi sana. Tukisema tuanze kukimbizana nayo sasa hizi hatutastaafu na miaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema. Mwaka mmoja tutakaoachiliwa kufanya kazi, tukafanye kila mwaka mmoja kazi ya miaka 7. Kila mwaka mmoja kazi ya miaka 7. Ukiangalia accomplishment za mwingine za miaka 7 zikalingane na accomplishment zako za mwaka mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Mungu anapenda sana kutambuliwa, kukuwa recognized. Ukimtambua Mungu ndio anafanya, ukimtambulisha na yeye anazidi kujionyesha. Ukimficha atabaki kukulinda tu uhai wako, lakini unavyozidi kumtambulisha kwamba this is by your grace, this is by your grace, I speak grace in Jesus name. Kuna vitu hapa watu labda hawajavielewa. Watu wanadhani neema ni kufanya dhambi na kutokuadhibiwa. Hiyo sio neema. Neema ni kustahilishwa usipostahili. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni kuwezeshwa usipoweza. Neema ni kuwekewa jiwe as a stepping stone, alafu ikakuinua juu sana, ukasogea mbali, watu wakashangaa, huyu kasogeaje umbali huu mkubwa kwa kipindi hichi kifupi? I speak grace in Jesus name. I speak grace in Jesus name. Kama haujajua nikujulishe leo, vazi la Yusufu lilikuwa linamaanisha neema. Lilikuwa linamaanisha neema. Namba 5 katika ulimwengu wa roho inamaanisha neema, katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikufunulie fumbo moja. Yusufu baada ya muda mrefu sana ndugu zake walivyokuja chini ya subjection yake, akawaona akawakumbuka, si ndio? Si aliwapa chakula? Alipowapa chakula akawarudishia na nini? Na fedha zao kwenye vyombo vile vya chakula. Aliporudisha, Yusufu alikuwa na kikombe chake special, akakiweka pia kwenye mizigo yao. Lakini kuna kitu ambacho labda watu wengi wanakisoma hawajakielewa. Alimwekea Benjamini mara 5 ya wengine. Number 5 means the number of grace. Number 6 is the number of mankind. Namba 6, mtu aliumbwa siku ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona namba 6 kwenye ulimwengu wa roho ni namba ya Mungu, namba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 3 ni ukamilifu wa nafsi za Mungu. Namba 5 inamaanisha neema. Maana ya, ukisikia watu wanajiita Benjamin generation, wanamaanisha nini? Wanamaanisha kizazi cha neema.
Yusufu alitambulishwa na vazi ambalo lilikuwa linamaanisha grace. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu wakati wanataka kumsulubisha, walimvua vazi lake alilovaa, alafu wakamvalisha la kwao la zambarau, walimvalisha vazi la kumkejeli. Walikuwa na mkejeli, wakamsujudia, wakamuita mfalme wa Wayahudi. Maana yake kuna ufanani kati ya Yesu na Yusufu ukifuatilia historia zao. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Hii injili ya leo inaeleweka? Nauliza, hii injili inaeleweka watakatifu? Nasema vazi lako la neema likurudie kwa nguvu sana. Vazi lako la neema, wapo watu hapa najua na ninawaona kwenye ulimwengu wa roho, mlikuwa mnapata kirahisi sana, mlikuwa mnagusa tu kidogo mnapata. Kuna watu wako hapa kazi walikuwa wa apply, kazi zilikuwa zina wa apply wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu vitu vilikuwa vinatokea tu, labda kipindi kile ni utoto ama ni ujana ama ulikuwa hujaokoka kabisa, haukujua kama hili ni vazi la Yusufu, na toka lilipoonekana wakasema tutamtia shimoni, tukimtoa shimoni tutampeleka kwa Potifa, tutamsingizia. Bwana Yesu asifiwe. Aingie jela, atoke jela, afe kabisa. Lakini kumbe Mungu yuko na wewe kote, kwa sababu vazi lake linakutambulisha. Linatamka vazi lako likakutambulishe kwa jina la Yesu. Huu mwaka hatufeli. Nasema huu mwaka hatufeli, huu mwaka hatushindwi. Kama uliona mwaka uliopita tuliufunga, tunatia maji tia maji, tuko ICU. Shetani alikuwa anataka kutuua mwaka uliopita kwa sababu alijua mwaka huu na kitu kikubwa. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akakuinue wewe na familia yako, Mungu akainue uzao wako, Mungu akainue vazi lako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka tunapoondoka hapa, lile vazi likarejee tena. Labda tulipoteza la Yakobo, lakini linarejea vazi ambalo tuweka kwenye kiti cha pili kutoka juu. Kuna kiti cha pili kutoka juu kinatungoja. Nasema kuna kiti cha pili kutoka juu. Farao akamwangalia Yusufu akasema, tupate wapi mtu kama wewe ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kumbuka Agano la Kale Mungu alikuwa akai ndani ya watu, lakini Farao aliangalia akasema, kwa hekima hii Mungu yuko ndani yako. Sasa nafasi hii siweki mwingine. Chukua pete yangu, vaa hii, alafu utakuwa kila kitu kiko chini ya subjection yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akivua pete yake ya muhuri akikupa, kila muhuri unaopiga nchi nzima. Kama hujajua, Yusufu alipita maisha ambayo baadaye watu walikuja chini yake wakapita maisha yale yale. Kwa hiyo hakumnyanyasa mtu kwa sababu alikuwa anajua maisha ambayo amepitia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipokuja kutawala, kuna watu walikuwa wanakuja kununua chakula mpaka pesa zikaisha, wakaanza kununua kwa mifugo na mashamba. Biblia inasema akachukua mashamba yote nchini yakawa ya Farao, lakini mwisho watu walikuwa wanajiuza wao kama yeye alivyouzwa na kaka zake. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena nasema God will make you go through something that he will make you pull others out of. Mungu atakupitisha kwenye vitu ambavyo atakutumia siku ya kesho kuwatoa watu kwenye vitu hivyo hivyo. Labda unapitia leo maumivu katika mahusiano, unapitia maumivu kwenye vitu mbalimbali, lakini haujajua sababu ya hivi vitu, mbona naomba sana havitoki. Lakini kitendo kwamba Mungu kwenye madhabahu hiyo hiyo anampa huyu kazi, anampa yule kazi, ya kwako anakungojesha, ana maana anaweza kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza akaziachilia hapo mpaka ukachagua. Anao huo uwezo, lakini labda unatoka chini alafu kuna siku atakuketisha kuwa afisa ajira. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa chini atakuweka kuwa afisa ajira. Ukikaa na watu wanaotakiwa kuajiriwa, ukiangalia huyu graduate amekaa mtaani miaka 10, unajua maumivu yake, utamconsider huyo kwa jina la Yesu. Utawasaidia wale walio chini. Ndiyo maana ya darasa unalopita. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona mtu ametuma message kwenye group kule, amekosa, amepata kazi baada ya miaka 8. Kikawaida ukiangalia huwezi kujua kama alikuwa anataka kazi, lakini she was praying for 8 years. Miaka 8 anamuomba Mungu kazi, lakini toba ya siku 21 imejibu maombi ya miaka 8. Sijui kama utakuwa unaelewa, lakini huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Ninatamka Mungu akakujibu kwa wakati kwa jina la Yesu, na ameachilia grace ndani yako. Anajua hilo darasa utalisoma na utamaliza salama. Anajua kabisa unaweza kugraduate. I release the heart of a finisher in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Mungu aliniongoza akaniambia, omba moyo unaitwa moyo wa mmalizaji. Pray that you get a heart of a finisher.
Mambo yako yasiwe yanaishia njiani. Ukikosa moyo wa mmalizaji, biashara utazianzisha kwa nguvu sana, lakini zitakapopotea wala hutakuwa na maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile unasikia mtu kaanzisha hichi, kaanzisha hichi, kaanzisha hichi, lakini kesho vimekufa vyote. Ninatamka kwa jina la Yesu, upokee moyo wa mmalizaji salama. Receive the heart of a finisher. Receive the heart of a finisher. Safari yako sio kama safari ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaling'aze vazi lako isivyo kawaida. Mungu akaliinue tena vazi lako. Mimi binafsi naashumu kama mavazi ya kaka zake yalikuwa meupe, la kwake lilikuwa la zambarau. Kaka zake wakashangaa, vazi jeupe ni vazi la kushindia, la kuchungia. Mwenzetu kavaa zambarau na nyekundu, wanavaaga wafalme. Nini maana yake? Wakamchukia sana kwa sababu ya vazi lake. Ninatamka Mungu akakuinulie watu sahihi kwa sababu ya vazi lako. Mungu akakuinulie watu sahihi kwa jina la Yesu. Rima shatarabakoria. Rima shatarabasika. Roho Mtakatifu, ninatamka kibali, neema, neema ya Mungu. Ninatamka neema ya Mungu. Ninatamka neema kwenye vazi. Ninatamka neema kwenye vazi kwa jina la Yesu. Ninatamka neema. Labda zamani ulitembea sana na neema, ulitembea sana na kibali, ulitembea sana na ukuu, ulitembea sana na nguvu za Mungu, ulitembea na vitu vikubwa sana ndani yako, ulikuwa unaona sana rohoni, kila ndoto uliyokuwa unaota inatokea. Ile ilikuwa ni vazi la Yusufu la kwanza katika jina la Yesu Kristo. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu, usishangae ukakosa kibali kwa mtu yule yule alikuwa anakupendaga zamani. Hizo zinakuwaga ni vita za vazi. Amina. Usishangae ulikuwa una kibali sana. Unaweza ukawa ulikuwa una kibali sana kwa baba na mama, alafu ikapita miaka mitatu hapa hata kukusikia wakawa wataki. Bwana Yesu asifiwe. Ukashangaa kibali chako kimepitia kipindi mpaka unashangaa mbona sasa hizi sishirikishwi kama zamani. Ni vazi. Bwana Yesu apewe sifa. Lile vazi likishapitia shida, lile vazi likishaondolewa, wale watu pia katika ulimwengu wa roho wanabadilishiwa hadisi, wanapelekewa vazi lina damu, wanaambiwa litambue ili vazi. Anasema kweli huyu kafa, lakini kimsingi haukufa, wewe bado upo na upo darasani na kuna sehemu unapita katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu atakayeheshimu heshima atakayopewa kama hakuwahi kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kupita dishonor, you will never value the honor that God will give you. Ninatamka kwa jina la Yesu heshima kubwa ikarudi kwako. Ninatamka kwa jina la Yesu heshima ikarejee. Ninatamka kwa jina la Yesu, kuna watu wana heshima kubwa Yesu alikupa. Sasa hizi watu wanakuchukulia kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Vazi lako lina jina la Yesu ninatamka kurejeshewa vazi, vazi la kiroho lirejee kwa jina la Yesu. Sio hali ya kawaida. Ninatamka kwa jina la Yesu vazi lirejee. Waziri mkuu wa Misri, usifikiri ni nafasi ilikuwa haiwaniwi, walikuwa wanaiwania wakuu wengi sana, na mfalme akatoa nafasi, mimi sitaruhusu kupiga kura wala kitu chochote, njoo tafsiri ndoto. Mimi nimeota na nimekosa amani, nataka mtafsiri ndoto. Atakaye tafsiri anakalia hichi kiti. Ninatamka vazi ulilopewa na Mungu huko nyuma likakupe kile kitu kimoja tu ambacho utakapokiprovide utakaa kwenye kiti katika jina la Yesu. Watakatifu, kuwa waziri mkuu kwa sababu ya kutafsiri ndoto sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Pale nafasi ilikuwa inamezewa mate, na ni nafasi ndani ya taifa lingine amepewa mgeni. Nafasi diplomatic kama hiyo hawezi kupewa Mwebrania. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupewa raia wa kigeni. Hata huko zamani kulikuwa na sheria kama sasa hizi, ilikuwa sio rahisi, lakini mfalme akaangalia wote wanaoiwania hii nafasi hawana roho kama aliyokuja nayo huyu bwana. Na ni mtoto mdogo ana miaka 30, lakini vitu alivyoniambia mimi nimeshangaa. Yeye kajuaje kama ng'ombe 7 ni miaka 7 ya shibe, ng'ombe waliokonda 7 ni miaka 7 ya njaa? Lazima Mungu yuko pamoja na huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kodi moja kwenye maisha yako ukiifungua paa inakuketisha kwenye kiti cha wakuu. Ninatamka hiyo hiyo ndio ukaijue kwa jina la Yesu. Kuna watu hawajajua lakini kodi yao ni toba. Sijui kama unaweza ukaelewa. Kuna watu hawajaamini kama kodi yao ni toba. Wakikaa kwenye toba vitu hata vya pembeni vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona watu wanakaa katika toba na wanaona kabisa mpaka nyumba kuna kitu kimebadilika.
Kuna wepesi kuingia kwenye nyumba. Kuna vita naiona, najua kabisa ni kwa sababu ya hii toba. Ukiona hiyo toba imeanza kufanya kazi, usiiache. Huu mwaka wote tuingie kwenye hayo maombi. Tuombe kwa ajili ya viti. Kuna viti viko juu sana, hatuwezi kuvikalia kawaida. Na I speak to you, the highest level of anointing is the knowledge that you have. Knowledge ulionayo ndio upako ulionao katika jina la Yesu Kristo. Vazi lako likabarikiwe kwa jina la Yesu. Vazi lako la Yusufu likainuke kwa jina la Yesu. Labda sasa hizi kuna mtu yupo shimoni, lakini ilianzia na vazi. Ninarudisha lile vazi na nalitakasa kwa damu ya Yesu. Hata ukitoka kwenye ule mlango, lile vazi likaanze kumanifest kibali. Linatamka kwa jina la Yesu, kesho kazini, kesho barabarani, kwenye kila unachofanya, lile vazi likakutambulishe tena. Watu wakakonfirm kwamba bila fulani kazi hapa haziendi. Wewe ukawe senta ya hiyo ofisi kwa sababu ya vazi lako la kiroho. Watakatifu mnaweza, nasema unaweza, ukawe senta ya hiyo huduma. Kama mna vikundi vyenu vya wamama, wenyewe wakakonfirm waseme fulani asipokuwepo mambo hayaendi. Yaani sijui kwa nini, lakini kuna kitu anakujaga nacho. Ninaomba kile wanachokiita kitu ukaende nacho kwa jina la Yesu. Ukaende nacho kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatoka hapa na wanapigiwa simu na watu ambao hawakutegemea kabisa, lakini ni kwa sababu ya vazi la kiroho. Sadaka yako ikaonekane kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikawe juu ya hiyo kanzu yako. Biblia inasema hiyo kanzu ndefu mpaka chini ikaonekane kwa jina la Yesu. Yes Lord. Marko sura ya 15 mstari wa 17 mpaka wa 20. Endelea kumeditate, kuna nguvu za Mungu zinatembea. Ninasikia kuna mafuta ya Mungu yanatembea, kuna tumbo la mtu linafunguliwa. Yesu, ninaachilia moto wako kwenye hilo tumbo. Yesu, ninaachilia moto wako kwenye hayo macho. Yesu, ninaachilia moto wako kwenye hiyo roho. Roho yoyote ya giza inayomzuia, nguvu yoyote inayofanya vita na nafsi yake, ninaivunja vipande vipande katika jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Soma hiyo Marko 15, 17 mpaka 20.
Amen. Kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 17 mpaka wa 20 nitasoma.
Amina. Amina.
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani.
Yes.
Wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni askari wa Kiitalia waliokuwa wanamkejeli Yesu. Walimvalisha vazi la zambarau, wakamwekea crown ya miba. Walikuwa wanautabiri ufalme wake, wakamsujudia, wakasema ndiye mfalme wa Wayahudi. Haujajua, lakini adui anaweza kutumika kukonfirm vazi lako. Vile ambavyo anakuogopa ikawa ni ishara kabisa kwamba kweli Mungu amekuita, kweli una kitu cha tofauti. Ninatamka vazi lako likakutambulishe hata katikati ya mateso. Vazi lako likawake isivyo kawaida, vazi lako likakuinua isivyo kawaida. Hata kama umevaa taji ya miba, ninatamka vazi lako likaonekane katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Vazi la zambarau ama jekundu kwa kipindi cha huku nyuma ilikuwa inamaanisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walimvua kanzu yake Kristo aliyokuwa anaivaa siku zote, alafu wakamvika vazi la mfalme, wakamwekea na crown, alafu wakamsujudia. Kitendo kwamba wamemsujudia, wamemwabudu. Na ndio maana katikati yao Waitalia, Muitalia wa kwanza akatumiwa na Yesu kupitisha wokovu Kornelio. Kornelio akapitisha wokovu kwetu sisi wote, kwa sababu ndugu zake wa huko nyuma walimsujudia Yesu wakati wanamsulubisha. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, wale ambao wanadhani wanakusulubu wakakonfirm vazi lako, wale ambao wanadhani wanakusulubisha wakakonfirm ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Haujajua, lakini mpaka maadui wanatumika kukuelekeza kwenye throne yako. Nasema mpaka maadui zako wanatumika kukuelekeza kwenye kiti chako, mpaka wale wanaokupinga wanakupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu. When the time is right, when God commands, even the devil obeys, in the name of Jesus Christ. Yes. Nasema hivi, muda ukifika, Mungu akiamuru, hata shetani anatii.
Na shetani anachotii, atatii kitu ambacho anadhani na kuangamiza, lakini anakuinua. Juzi mmeona mtumishi amechafuliwa sana, lakini followers wameongezeka. Imagine mtu ambaye ameshaondoka duniani amegain followers milioni 4 ambao hakuwa nao mwanzoni, lakini sababu ni vile ambavyo walizani wanamchafua, wakawa stepping stone, wakazidi kusonga mbele. Ninatamka vile ambavyo vimetumwa kukuchafua vikakuinua kwa jina la Yesu, vikakusogeze juu kwa jina la Yesu. Biblia inasema tunatoka utukufu mpaka utukufu, tunatoka nguvu mpaka nguvu. Kama hauna kiu ya kupiga hatua, haujamjua Mungu. Kama hauna kiu ya neema kubwa, bado haujamjua Mungu. Ukimjua Mungu utajua kuna haja ya kuwa na hatua zaidi. Kila siku utakuwa na kiu ya hatua. Kataa ufahamu unaoitwa know it all mentality. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuishi na mtu wa hivyo eh? Ambaye ukimwambia kitu asema wewe unasema nini wewe? Wewe unasema nini? Mimi najua kitu zaidi. Ataongeza kingine, kila utakachosema atasema wewe unasema nini? Hiyo inaitwa know it all mentality. Ufahamu unaojua kila kitu, hauwezi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukazidi kuwa na kiu ndani yako ya kusogea. Usirizike watu wakiona umepata, wewe mwambie Mungu mimi bado, mimi bado, I need more. Lakini shukurani iko pale pale. Utashukuru na utamwambia Mungu there is more. Ninahitaji zaidi kwa jina la Yesu. Ninahitaji hatua zaidi kwa jina la Yesu. Ninahitaji vazi la tofauti. Hata shimoni nikapate kibali cha Rubeni. Hata kama hayuko upande wangu, lakini huko huko juu anitetee kwamba nisiuawe. Watanitoa, watanipeleka kwa Waishmaeli. Kinachonifanya niuzwe ni vazi nililopewa na baba. Nitatoka kwa Waishmaeli nitaingia kwa Potifa. Kinachoniingiza ni vazi nililopewa na baba. Nitatoka kwa Potifa nitaingia gerezani. Kwa mkuu wa gereza nitapata kibali kwa sababu ya vazi nililotoka nalo kwa baba. Kwa mkuu wa gereza nimepata kibali, nitatoka gerezani nitakaa ikulu. Watakao kutupa shimoni watakuona umeibukia ikulu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watakatifu, hatutapumzika mpaka ile yada tunayoiona moyoni tuione imekuja hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa uwezo wa Mungu wa Israeli, kuna vitu vikubwa Mungu anavyonionyesha na ananiambia watekelezaji ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hamtamani mwezi wa 12 tulete waimbaji wa nyimbo za injili wakubwa wa dunia nzima? Tuwalete uwanja wa Taifa, afu uwanja ujae, alafu ukishajaa tuabudu sana. Mwaka mpya tuwepo pale watu 60,000. Watu wa mpira peke yao wakiujaza ule uwanja, sisi tumefeli. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, tutaleta watu, tutaabudu, tutaipandisha ibada mpaka tutasema leo mbingu zimeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna raha sana mkiabudu wengi. Tukiwa wengi wote tunainama pamoja, tunainuka pamoja, tunaita kadosh, kadosh, kadoshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizi zisibaki ndoto. Uzuri wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna vitu ukivishindwa wewe anavihamisha kwa mtoto, kama ambavyo alivishindwa mama akavileta kwako. Mimi nitakuwa hapa hapa na mvi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa hapa na mvi zangu, niko na mtoto wako. Ye mtoto wako ndo anaandaa event kama wewe ukizubaa. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi nimeshasema lazima mimi binafsi nizione. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisije nikaandaa matamasha, niko hapa na koi nikashapata ndevu zimezunguka hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuandae sasa hizi kwa jina la Yesu. Nasema tufanye vitu sasa hizi. Ni jambo la kusikitisha, Mungu akiwa anahamisha manto vizazi vinne, hakuna anayeinuka kiwango anachotaka. Wewe kataa, mwambie Yesu, kwa toba nitainuka mpaka nitafika uliposema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati baba yangu anaokoka miaka 45 iliyopita, Mungu labda alimkusudia yeye ndo awe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Babu yake huko ambaye alikuwa mwalimu, Mungu labda alimkusudia awe mchungaji. Lakini Mungu ameendelea kusafiri kwenye vizazi. Alipofika kwangu nikasema hata chini ya mti nitaanza. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, tumeshawahi kukaa hii ada Ununio pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yuko hapa hapa alikuwa anahudhuria. Bwana Yesu apewe sifa. Chini ya mti tunapiga makofi, Bwana Bwana wa majeshi tunaye, tunaruka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Bwana wa majeshi tuna, magari yanapita pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kalipe hiyo gharama kwa jina la Yesu. Watakatifu, usiitikie tu amina, nenda kalipe hiyo gharama. Amka usiku, mwambie Mungu niko tayari kusacrifice usingizi. Ukilala kila siku mtakatifu, nini kinabadilika? Unaweza ukabadilisha hata ukalala mchana ukajiegemeza kidogo, lakini usiku tengeneza hatima yako. Kuna nguvu sana katika maombi ya usiku. Kiu ya dhambi inakatwa usiku, kiu ya dhambi inapandwa usiku. Sijui kama umelijua hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua usiku ukiharibika unaweza ukaamka na kiu ya dhambi, eh? Na usiku ukiwa mzuri unaweza ukaamka na power. Ukiamka usiku ukiutingisha vizuri unaamka na nguvu za ajabu. Usiku ukiwa na madudu madudu, vitu vya ajabu, kila kitu kimekupandia usiku. Asubuhi ukiamka unasema nikajipooze popote. Bwana Yesu apewe sifa. Ifutike hiyo kwako kwa jina la Yesu. Anza sasa hizi kuamka masaa ya usiku, itengeneze siku yako. Kuna masaa hutakiwi kuwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hizi nakushauri, kwa wewe ambaye una familia, wewe ambaye unatengeneza destiny fulani, saa 5 kamili kukute unakoroma. Haiwezekani jamani? Inawezekana, si ndio? Na yani nilivyosema tu hivyo nimeona vichwani hapa saa 7, hapa saa 9, hapa saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kulala mapema. Amina. Tukilala saa 8 hatuwezi kuamka saa 9 kuomba, ni uongo. Tukilala saa 7 hatuwezi kuamka usiku kuomba. Anza sasa hizi kutengeneza mazingira. Shida ni kwamba watu waliookoka wengi mchana umejaa vitu. Kwa hiyo Biblia tunasoma usiku, ama usiku tunamalizia kujibu message ambazo mchana hatukujibu. Unajibu message mpaka saa 7 unalala, afu unamwambia Mungu niamshe saa 9. Mungu mwenyewe ameshakujua we muongo. Huo ndio muda gea unabadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio muda gea unabadilisha. If you are here and you are hearing this, anza kulala sasa hizi mapema, na ni kwa ajili ya afya yako. Ukianza kulala labda saa 4, saa 5, hata saa 3, Bwana Yesu asifiwe, kama unaweza. Usiku unakukuta usingizi umeisha, umeamka unaanza kuimba tenzi za rohoni, unaanza kuomba. We are fashioning our futures in prayer in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hapa labda kuna watu wengi hawajakaa kijijini. Mimi nimekaa kijijini, nimekaa Singida, kuna sehemu ndani ndani huko. Saa 3 watu wanakoroma. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona watu wa kijijini walivyo na nguvu jamani? Nimekaa mkoani saa 3 mpaka fisi wanapita barabarani. Yaani ni usiku mnene sana. Lakini nimepita Kinondoni saa 10 usiku nikamkuta mtu ananyoa. Bwana Yesu asifiwe. Kinyozi mwenye confidence ya kuwepo pale saa 9 na nilikuwa saa 9:30. Anatoka wapi huyu kinyozi? Bwana Yesu asifiwe. Kuwahi kulala ni afya. God is good. Mtakatifu tuyasogeze, tuyarudishe yale masaa ya usiku. Mimi naomba usiku. Naomba Mungu akusaidie kuomba usiku. Amka usiku, anza kutamka kwa jina la Yesu. Saa 6 ndio siku inaanza. Ikikukuta macho itamkie, isipokukuta macho iamkie usiku huko. Anza kutamka kwa jina la Yesu. I fashion this day, I make this day great. Vazi langu likanitambulishe, litanitambulisha kushoto kulia, litanitambulisha kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Lango langu la mashariki lifunguliwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Wakati praise wanakaa sehemu yao, nisomee Mwanzo 39:12. Ukiweza kusogea mpaka 15.
Amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 12 mpaka wa 15. Nitasoma.
Amen.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ya hayo maandiko, vazi la Yusufu hata alipokuwa kwa Potifa lilikuwa linatambulika. Ilikuwa inajulikana hichi kikoi ni cha Yusufu. Amina. Kilikuwa kinajulikana hichi kikoi ni cha Yusufu, na kilivyoshikwa na mwanamke wa Potifa kikatumika tena kama pigo la kumrudisha nyuma. Kumbuka kanzu yake ya kwanza ilitumika kumuingiza kwenye shimo. Kanzu hii ya pili imetumika kumuingiza jela. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu anakufundisha? Tunatoka utukufu mpaka utukufu, lakini kila utukufu tunaoenda una vita. Kila utukufu unaoenda kuna shimo linatutafuta. Leo twende tukaombe mavazi yetu, lakini pia tukayafunike hayo mashimo kwa damu ya Yesu. Tukafunge hayo magereza kwa damu ya Yesu. Utaomba leo kwa kumaanisha, utaachilia tu damu ya Yesu kwenye vazi lako. Utamwambia Kristo, kama vazi langu la kiroho lilimwagiwa damu ya mbuzi, leo ninalimwagia damu ya Yesu. Ninalifukua tena nikatambulika Tena kuna watu wanatakiwa sasa hizi wao wananikumbuka, waseme yule mtumishi yuko wapi, yule mtu yuko wapi, wakakumbuke leo kwa jina la Yesu, wakakuinue leo kwa jina la Yesu. Yes. Ribo shata bakori. Wakati kanisa limesimama, praise msiimbe, nena kwa lugha kidogo, just speaking tongues. Iteni tu damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Alafu mwambie Kristo alete nyimbo mwenyewe kutoka mbinguni. Ita tu damu, ita damu. Kanisa, ita damu ya Yesu. Kuna kitu Mungu anafanya cha ajabu nakisikia. Yes. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu iachilie hiyo nyimbo. Damu ya Yesu ikafunike vinywa vyetu na masikio yetu. Damu ya Yesu ikafunike kanzu zetu, kanzu zetu. Wakati umefika. Wakati umefika. Mimi nasikia wakati umefika. Nasikia wakati umefika. The hour for glorification has come. Yes. Karibu praise.